Konde ina askofu mmoja tu ambaye ni Askofu Geoffrey Mwakihaba. Dayosisi ya Konde ina askofu mmoja tu ambaye ni Askofu Geoffrey Mwakihaba aliyechaguliwa na mkutano mkuu maalum tarehe 22 mwezi wa 3 2022 uliozingatia katiba ya Dayosisi ya Konde na ile ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Niwatakie baraka za Mungu na msherekee Pasaka ya mwaka huu 2022 kwa amani na utulivu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Wakorinto wa pili 13:14. Mwana kondoo ameshinda. Katika utumishi KKKT Dayosisi ya Konde, mimi Ezra Elisha Mbenanga, afisa habari na mawasiliano wa dayosisi. Kabla sijakaa, napenda kusisitiza na kukazia kwamba uongozi ulioko sasa wa Dayosisi ya Konde ndio uongozi halali kwa mujibu wa barua kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namba SA 10621 stroke volume 1 stroke 76 ya tarehe 8 mwezi Aprili 2022 kwenda kwa Katibu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Bia Box 3033 Arusha. Naomba ninukuu kifungu kimoja kinachotuhusu. Namba 3, kwa barua hii ofisi ya msajili wa jumuiya inathibitisha mabadiliko ya uongozi na wafuatao ndio viongozi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde: Mchungaji Godfrey Mwakihaba askofu, Mchungaji Dr. Meshack Njinga msaidizi wa askofu, Benjamin Mbembera katibu mkuu, Tuganigwe Boniface mtunza hazina. Na watakia utumishi mwema. Emmanuel RM Kihapa msajili wa jumuiya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia, baada ya taarifa ya msajili kuthibitisha uongozi wa Dayosisi ya Konde, Katibu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania alimwandikia mkuu wa mkoa wa Mbeya kumjulisha mabadiliko ya uongozi ambayo yamekubaliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, msajili wa jumuiya alitoa pongezi kwa mkuu wa kanisa na halmashauri ya kanisa kwa utekelezaji wa agizo lililotolewa na ofisi yake kupitia kwa mkuu wa kanisa la kufanywa kwa mkutano wa KKKT Dayosisi ya Konde ikiwa ni njia muhimu ya kutatua mgogoro uliokuwepo. Jambo la pili, msajili wa jumuiya alikiri kupokea taarifa ya mkutano mkuu wa KKKT Dayosisi ya Konde na ofisi ya msajili wa jumuiya ilikubaliana na mambo hayo. A. Ofisi ya makao makuu ya KKKT Dayosisi ya Konde sasa inarudi Tukuyu kama ilivyokuwa awali, tukirejea barua ya tarehe 5 ya mwezi wa Aprili 22. B. Kuwa nafasi za uongozi wa KKKT Dayosisi ya Konde zimebadilika. Uongozi wa zamani chini ya Askofu Dr. Edward J. Mwaikali umeondolewa madarakani na uongozi mpya chini ya Askofu Godfrey Mwakihaba umeondolewa madarakani na uongozi mpya ni chini ya Askofu Geoffrey Mwakihaba. Baada ya kujiridhisha kisheria, umethibitishwa na kutambuliwa na msajili wa jumuiya katika barua ya tarehe 8 Aprili 2022. Kwa barua hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, ninaomba kuleta ombi la kupatiwa ushirikiano kutoka kwako na vyombo vyako vya mamlaka kwa kupitia uongozi mpya wa KKKT Dayosisi ya Konde ili kuondoa kero na wote wanaendelea kutumia majengo na mali za kanisa katika kufanya mikutano au uhalifu na uvunjifu wa amani katika kanisa na nchi kwa ujumla. KKKT haitambui wala haijishughulishi na mikutano yoyote ambayo inaendeshwa na uongozi uliotolewa madarakani. Askofu Dr. J. Mwaikali na wakuu wa majimbo na waliokuwa wajumbe wa halmashauri kuu hawataruhusiwa, na endapo wanaendelea kufanya mambo hayo wanafanya kinyume cha sheria za kanisa na sheria za nchi hii, na hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Mungu awabariki.
Nimefurahi sana kwa ujio wa viongozi wetu, mkuu wa jimbo mpya, lakini pia na ibada ilivyoendeshwa kwa utaratibu mzima. Limenifurahisha sana kwa sababu tunaenda kumwona Mungu katika siku ya leo ya Bwana wetu kufufuka. Amefufuka ndani ya mioyo yetu kwa kupata mambo mapya.
Uongozi mpya wa kuanzia kwenye uaskofu kushuka mpaka kwenye mkuu wa jimbo.
Kulikuwepo kweli na kutokuelewana kwa baadhi ya watu na ikatafsiriwa kama ni vurugu. Binafsi tulivaa mavazi meupe, hatukuvaa silaha zozote, tukamaliza haya mambo bila silaha yoyote.
Tunaamini mgogoro ni lazima uwe na pande mbili zinazokinzana ndio mpaka ukakamilika kuwa mgogoro. Lakini tunamshukuru Mungu kwa hatua hizi zinazochukuliwa na viongozi wetu kwamba mgogoro tunaamini unaelekea mwisho.